Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutakwenda kufundishana dawa ya kupendwa kokote. Sawa sawa, dawa ya kutengeneza mwili wako uweze kupendwa kokote. Ndugu yangu, dawa ziko nyingi, lakini miongoni mwa dawa za ajabu duniani katika kupendwa na kusikilizwa ama cheo labda na mambo mengine ambayo ya kazini, basi nakataka nikufundishe miti ambayo kwa kuitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona ajabu mambo yatavyokwenda katika maisha yako. Dawa hizi una uwezo ukazitengeneza kwa kuoga, una uwezo ukachanja, una uwezo wa kujifukiza. Sawa sawa. Dawa hizi unaweza ukatengeneza kwa kuchanja, kwa kuoga ama kwa kujifukiza. Ni dawa nzuri sana sana. Sawa sawa. Kwanza hii dawa ni nini? Dawa zenyewe ziko tano tu, lakini utaratibu wake ukiuelekezwa vizuri, ukaufanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakwenda kuona maajabu. Kwanza tafuta dawa inaitwa Likomolo. Uliza madawa ambayo yanapatikana kwenye maduka makubwa yale yanauza madawa mengi sana kutoka kanda ya Ziwa. Utaambiwa kuna dawa inaitwa Likomoro. Chukua dawa inaitwa Litinginya. Chukua dawa inaitwa Kasera. Chukua dawa inaitwa Mvuto. Chukua dawa nyingine inayoitwa Msasambeke. Ukipata vitu vyako hivi vyote sawa sawa, vichanganyishe sehemu maalum au vyote vitengeneze, yani utengeneze dawa yako. Hii ni dawa unaambiwa ni dawa ya mvuto, unaambiwa unaweza kutengeneza ukaitumia kuoga, ukatumia kuchanja ama ukatumia hata kujifusha. Kisha ukishaipata hivyo dawa zako vizuri, ziweke kwenye sehemu, tafuta mti wa mbaazi, nenda kauombe. Fika nenda kumwambia, ya Rabbi, nimekuja hapa naomba dawa ya mvuto. Mimi na matatizo, nataka dawa hii niweke kilingeni kwangu kwa ajili ya wateja, lakini nataka mtu nimsaidie ama naitengenezea kwa nafsi yangu na mvuto wa mwili wangu na mambo mengine. Kwa hiyo ukishaitengeneza hiyo dawa yako, ukishaichukua sasa, ukishafika pale mti wa mbaazi, utaweka labda udi au utaweka chochote labda ugoro, kwa sababu mti wa mbaazi mizimu yake inapenda ugoro, inapenda tumbaku hizi za kawaida, inapenda mtama, inapenda muda mwingine ushanga. Kwa unaweza kuweka hiyo sadaka, lakini usikose kuweka kwenda na udi, ukawashe pale, uombe uwezo wake Allah. Usiombe kwa ajili ya mizimu tu, omba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu ni miliki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kusoma kwenye Qur'an nasema lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndo mfarume, yeye ndo kushukuriwa, yani vitu vyote Allah ndo peke yake ndo mwenyewe. Kwa hiyo ukishachukua huo nani vitu ile zawadi yako, omba pale, nenda ukalale saa 11 asubuhi, fika pale katika ule mti wako wa mbaazi, chuma majani 99. Siku ya kwenda kwenye mti wa mbaazi utakwenda siku ya Jumatano usiku, siku ya Alhamisi asubuhi kabla ya saa 1 hajaisha. Rudi katika mti wako uhakikishe umeshachuma. Ukirudi zisage, usaga, chukua majani yako mazuri, yasage vizuri, yasage, yasage, yaweke pembeni. Utatafuta pipi mzuri, utatafuta biskuti, au ungeleta peremende na vitu vingine. Kisha tafuta dawa moja inaitwa ambali, na yao isage vizuri, uchanganyishe katika ule unga wako. Sawa sawa, bado hujaimix hapo. Bado hujaimix kati ya likomoro kule litinginya, sasambeke, kasera, sawa sawa na ile mvuto. Hujaumix bado. Huku umechukua vitu pipi ama na biskuti au mende na vitu vingine hapo, lakini upate na dawa ambayo inaitwa ambali nyeupe pamoja na hizi majani yako 99. Kisha unachuma kwa kapasiti yako imekaa vizuri, ni bado uchume majani 99. Kisha ukishaichanganya kule, sasa utavichukua vitu vyako vyote hivyo ulivyochukua, nenda kwenye mbaazi hata wowote ule, kapeleke mbaazi vile vitu ulivyovitengeneza, kapeleke na ule unga wako. Kisha ukifika pale omba, waambie nimewaleteni hivi, mimi bado mtoto sana jamani, wazee na waombeni munitengenezee hii dawa yangu. Sawa sawa, nilileta zawadi hapa, nilikuja nikaomba, sasa nimeshaichukua, naombeni munibarikie dawa yangu iwe na mvuto.
Kisha utawasha tena udi pale, rudi saa 11 kabla hujaongea na mtu. Nenda akachukua ule dawa yako kwa kuongea hapa, inachanganyisha izikoroge kwa pamoja kwa kutumia mti hata kimbaazi au ni mti mwingine, usishike wewe, zichanganyisha dawa zako zote, rudi nyumbani, anza kutumia. Tumia kwa kuoga, tumia kujifusha, tumia hata kwa kupaka. Kama utapaka basi unaweza ukachukua hata mafuta ya zaituni au mafuta ya tini au mafuta yoyote ambayo sio na harufu. Chukua hata tini, zaituni ama chukua mafuta ya mrehani au mafuta ya ubuyu. Ni mafuta ambayo yasikuchukua mafuta yasiyo harufu, yani usichukue labda ndimu au kitunguu saumu ambayo yenyewe ina harufu ya kitu fulani. Chukua mafuta ambayo ni ya kawaida kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakuja kuyaona. Ukishamaliza sasa, kama huyu anajipaka, lakini kwa yule anajifusha atachukua tu kitambaa cheupe au kitu nguo yote safi ili aweze kufanyaje, kujifusha. Kwa yule anayeoga atachukua maji masafi, ataoga kwa nia ya kujinanio, ya kuoga kwa ajili ya mvuto na mambo mengine. Kwa biashara yako ama sehemu una ofisi yako, utaweza kudikia ukachoma kidogo na mambo mengine kwa kuomba Mwenyezi Mungu awavutie wateja. Wallahi suma wallahi, hii ni mvuto wa kukubalika na wa ajabu, tena ni mzito. Miongoni mwa mivuto ambayo watu wanaitumia, hata ukiweka hiyo dawa yako ukaenda kuongea na mtu hata kazini hachomoi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunazungumza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kila jambo mtangulize Mwenyezi Mungu. Watu watakufanyia ubaya, watakusema, watakuroga, watakufanyia mambo yote, lakini kwa wale ambao wanaijua lahu mulku samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ndo kaitawala dunia na kilichokuwa ndani ya dunia, juu na vilivyokuwa nje ya dunia, yote ni yeye, hauwezi kuteteleka. Wallahi suma wallahi, nisikuache wala nisikuchoshe. Usikose vitabu vya Mwalimu Lihuka. Fika pale Mbagala Zakhem uweze kuvipata tena vitabu kwa ofa kabisa. Vitabu 8 unapata kwa 150,000. Maajabu ya Mitishamba, jiko la nani, jiko la uganga, jeshi la Jabari, safina nzito, ngome ya tiba, barahatia, inaanza nao pamoja na miti naniu na inaanza nao hiyo nimesema hapo, utapata kama vitabu 8 na talasimu ya moto utavipata kwa 150,000. Hivi vitabu unakuta kimoja inauza 30,000, nyingine 20,000. Ukivi plus hapo unaweza ukashangaa imefika 240,000 au 200,000 na, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuna ofa ambao una save zaidi ya 90,000 mzima. Kwa hiyo wewe mwenyewe hivi vitabu vinaweza vikakusaidia na ukapata elimu nyingi zaidi ambayo hiyo ukiwa nayo umeshakomaa. Sasa tutatakiwa sasa tusome tu vitabu vingine vikatoka, kuongezea tu elimu ili upate, kumbe kuna nuksi hivi, hapa hivi. Kumbe jambo fulani mwalimu alizungumza kwamba mti fulani una faida nyingi, haja, kumbe huko kumalizia. Hii ni vitu ambavyo vitakwenda wewe mwenyewe kukusaidia na mambo yako yatakwenda. Usikose kujiunga katika group langu WhatsApp, utatuma neno niunge kwa namba zangu za simu 0655955594. Lakini kwa wale ambao wasijua kodi za Tanzania, utaanza na +255 655 9555 94. Insha Allah taala unaweza ukajoin katika group langu, lakini vile vile unaweza kupata hivi vitabu kwa njia ya PDF insha Allah taala. Kwa wale kwa Dar es Salaam, Mbagala Zakhem, nipigie mimi mwenyewe insha Allah naweza nikakuelekeza. Na huduma yetu inatolewa asubuhi mpaka usiku hata wa manane. Fika pale muda wowote, sababu sisi tunafanya kazi by free kwa kuwasaidia watu. Sio kutoka huko zako Mwanza umefika Dar es Salaam sema sasa hivi usiku siwezi kupiga simu sijui nini, wewe nipigie, omba ushauri, nitapoweza kupokea naweza nikakukaribisha. Allah mwenyewe anajua zaidi kwa kile ambacho tunachokifanya insha Allah. Lakini kwa wewe una ushauri, una maoni, una mchango wako aina yoyote, usikose kunitafuta na kwa kuniambia. Tutoe tu unafiki wala makundi. Mimi naishi kwa mtu ambaye yuko stress ili anafanya jambo kwa matokeo mazuri ama kwa ajili ya umma, tutakwenda pamoja. Afwa minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.